Oh, wewe. Wasafi FM. Oh, we, we, we. Ooh, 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 Wasafi FM. Amkeni, amkeni, redio zenu washeni, tena mtege sikio, naomba nisikilizeni. Kita cha tikisike mezaliwa burudani.
Hii ni Wasafi FM. Habari kamili.
Naam, hujambo na karibu katika habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Salma Mzungu na miongoni mwa habari tulizonazo jioni ya leo ni pamoja na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemfutia mashtaka na kumwachia huru mfanyabiashara James Rugemalira. Serikali imeondoa sharti la watu wenye ulemavu kuunda kikundi ili wapate mkopo wa asilimia 10 kwenye halmashauri. Na mkuu wa kundi la dola la Kiislamu tawi la eneo la Sahara huko Afrika Magharibi, Adnan Abu Walid ameuawa na wanajeshi wa Ufaransa. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Tabora. Wanafamilia ambao ni wakazi wa kata ya Usisia iliyopo wilayani Urambo mkoani Tabora wameingia katika rekodi ya kujinyonga mfululizo katika kipindi cha mwezi. Kwa mujibu wa maelezo ya familia, wamesema mwezi uliopita alianza binti wa kike mwenye umri wa miaka 23, Veronica Joseph. Kwa sasa amejinyonga baba yake mdogo na marehemu Veronica ambaye ni Lenatus Joseph. Diwani wa kata ya Sisia Aziza Galula na mwenyekiti wa kitongoji cha Ukondomoyo Selemani Kapaya, ambao wamekuwa ni sehemu ya kushuhudia matukio hayo mfululizo, wamesema familia hiyo kwa sasa inahitaji uangalizi wa karibu. Aidha, wamesema kuna umuhimu wa serikali kusogeza wataalamu wa mambo ya kisaikolojia ili kuijenga familia hiyo kuachana na dhana ya kujinyonga. Dar es Salaam. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemfutia mashtaka na kumwachia huru mfanyabiashara maarufu Tanzania James Rugemalira. Hatua hiyo inatokana na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo dhidi ya mshtakiwa huyo. Mfanyabiashara huyo alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi tangu mwaka 2019. Mara baada ya kuachiwa huru kwa mara ya kwanza, Rugemalira ameshiriki misa ya shukrani katika kanisa Katoliki Makongo Juu kisha kuelekea nyumbani kwake. Kigoma. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuendeleza kilimo cha mazao ya chakula na biashara ili kuhakikisha nchi inakuwa na uhakika wa usalama wa chakula na ziada ya kuuza nje. Waziri Mkuu amesema hayo baada ya kukagua shamba la michikichi kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa Bulombora na kusema kuwa baada ya kupata mafanikio katika mazao ya biashara ya korosho, tumbaku, pamba, kahawa na chai, sasa imeamua kuongeza mazao mengine ya michikichi, mkonge, zabibu na parachichi.
Baada ya kuwa tumejiimarisha kwenye kilimo na wananchi wamepokea vizuri na wameanza kulima kwa nguvu zote, tumegundua mafanikio yapo. Kwa tukaongeza mazao mengine manne. Kwa mazao haya 9 ndio mazao ambayo kwa sasa tunayalima kwa mkakati maalum kwa kuwasaidia wananchi wanaolima mazao haya, kwanza kwenye maandalizi ya shamba, upatikanaji wa mbegu, lakini upatikanaji wa pembejeo kwa maana ya dawa na mbolea na vitu vingine.
Aidha, ameongeza kuwa serikali imeamua kulipa kipaumbele zao hilo ili kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula nchini ambalo limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa mwaka kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi.
Nchi hii leo tunatumia zaidi ya bilioni 470 kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, na yanatokana na mchikichi yanaitwa mawese. Tunaleta meli kwa meli hapa za ujazo wa mafuta ya mawese kwa ajili ya kuja kuprocess ili tupate mafuta. Tunalipa hizo hela. Hizi fedha nataka zibaki ndani ya nchi kwa sisi wenyewe kulima na kununua hapa hapa. Bilioni 470 ambazo zinaweza kubaki Kigoma na maeneo mengine zitasaidia kwa Tanzania kutengeneza mzunguko wa fedha huku ndani, lakini pia kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa taifa zima.
Kwa upande wake, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele amesema katika kambi hiyo wamepanga kupanda ekari 2000 za michikichi kwa awamu, ambapo mwaka jana walipanda ekari 500 na kwa mwaka huu wanatarajia kupanda eneo lingine la ukubwa wa ekari 500. Morogoro. Watu watatu wamefariki dunia katika kijiji cha Kivukoni kata ya Minepa wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro kufuatia ajali ya moto. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya hiyo Ngolo Malenya, amesema tukio hilo limetokea baada ya mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Abduli Abdallah kuchoma nyumba walimokuwemo watu wanne akiwemo mke wake pamoja na mama mkwe wake, kisa kikiwa ni wivu wa mapenzi. Malenya amesema hadi sasa watu watatu wamefariki dunia huku mmoja akiwa mahututi. Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla amefanya kikao cha pamoja na uongozi wa machinga mkoani Dar es Salaam kuhusu njia bora ya kuwapanga wafanyabiashara hao. Katika kikao hicho, uongozi wa machinga umepongeza hatua ya Rais Makalla kutumia njia ya kushiriki, jambo lililotoa fursa kwa machinga kuwa huru kutoa maoni na mapendekezo kuhusu mpango wa serikali. Akizungumza katika kikao cha RC Makalla amefurahi kuona kumalizika kwa mafanikio makubwa, ambapo ameahidi kushughulikia mapendekezo yote yaliyotolewa kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya. RC Makalla amesema miongoni mwa maeneo atakayoanza kufanyia kazi ni pamoja na kuwapanga wamachinga waliojenga vibanda vya juu ya mtaro na mifereji, wafanyabiashara kwenye njia za watembea kwa miguu na wafanyabiashara mbele ya maduka na wanaofanya mbele ya taasisi za umma. Dodoma. Serikali imeondoa sharti kwa watu wenye ulemavu kuunda kikundi ili wapate mkopo wa 10% unaotolewa na halmashauri nchini kwa kundi hilo pamoja na lile la wanawake na vijana. Kwa sasa mtu mmoja mwenye ulemavu atakuwa na uwezo wa kuchukua mkopo bila kutegemea kikundi, jambo ambalo litawapa fursa zaidi kupata fedha na kuendelea na shughuli zao mbalimbali. Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amebainisha hayo mara baada ya kukutana na watu wenye ulemavu.
Na njoo muone nia ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba mpeleke ujumbe huu kwa watu wenye ulemavu nchi nzima. Ukiwa na mradi wako mzuri, ili mradi umekidhi vigezo, mradi uliokidhi vigezo, si lazima uwe kwenye kikundi. Ile 2% unaweza ukakopeshwa wewe kama wewe, ili mradi umekidhi vigezo.
Dar es Salaam. Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imeahirishwa mpaka kesho Septemba 17 baada ya shahidi wa kwanza ACP Ramadhani Kingai kumaliza kutoa ushahidi wake na upande wa jamhuri kutokuwa na shahidi mwingine kwa siku ya leo. Kesi hiyo ambayo ipo kwenye hatua za usikilizwaji wa mashahidi wa upande wa jamhuri katika mahakama ya Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi mbele ya Jaji Mustafa Siani. Mapema leo kumekuwa na sintofahamu mahakamani hapo baada ya mahakama kutoa zuio la watu kuingia na simu ndani ya chumba cha mahakama, utaratibu uliowekwa kuwa ni wataingia mawakili 20, wanahabari 10, ndugu watano na viongozi watano. Dar es Salaam. Katika kuhakikisha suala la usalama barabarani linazingatiwa ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika, kampuni ya GSM imekabidhi vizibao maalum 100 kwa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Temeke. Kupitia kampuni ya usafirishaji wa Galco iliyo ndani ya GSM imekabidhi vizibao hivyo ukiwa ni mpango endelevu kwa ajili ya kutambua na kuunga mkono jitihada za serikali katika kukabiliana na ajali za barabarani. Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo kwa katibu tawala wa wilaya ya Temeke Bupe Mwakibete kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo, afisa masoko na mawasiliano wa GSM Smart Deus amesema mradi huo ni endelevu na umepanga kugharimu takriban shilingi milioni 50 ukijumlisha na mikoa mingine. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Paris. Kiongozi mkuu wa kundi la dola ya Kiislamu tawi la eneo la Sahara Afrika Magharibi, Adinani Abu Walid Saharawi ameuawa na wanajeshi wa Ufaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amethibitisha kuuawa kwa kiongozi huyo katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter. Aidha, Rais Macron amesema kuuawa kwa mkuu huyo wa kundi hilo la kigaidi ni mafanikio mengine makubwa katika mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi katika eneo la Sahel.
Kundi hilo linalotuhumiwa kwa kufanya mashambulizi mengi ya kigaidi nchini Mali, Niger pamoja na Burkina Faso. Cairo. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limetuhumu idara za usalama nchini Misri kwa kuwadhalilisha na kuwakatisha watetezi wa haki za binadamu kama mbinu ya kisiasa ya kuwanyamazisha. Amnesty imewahoji zaidi ya watu 25 waliokuwa wameitwa na shirika la kitaifa la usalama linaloogopwa sana nchini Misri na ambalo limejikita katika kukabiliana na visa vya kisiasa na kijeshi. Idadi kubwa waliohojiwa ambao ni wanaume 21 na wanawake 7 wanasema wanaishi kwa hofu ya kukamatwa na kuzuiliwa na maafisa wa shirika hilo la usalama. Washington. Marekani, Uingereza na Australia zimetangaza kuwa zitabuni ushirikiano wa kiusalama katika eneo la Indo-Pacific utakaosaidia Australia kupata manuari zitakazokuwa zinatumia nguvu za nyuklia. Ushirikiano huo umetangazwa na Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison. Kwa wakati mmoja wakizungumza kwa njia ya video kutoka miji mikuu ya nchi hiyo, viongozi wa mataifa hayo wamesisitiza kwamba Australia itakuwa haiweki silaha za nyuklia bali itakuwa inatumia mifumo inayoendeshwa na nyuklia kwa ajili ya manuari hizo ili kujilinda kutokana na vitisho vya siku zijazo. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia hapo kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Salma Yusuf Mzungu na kutakia jioni njema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mgahawa.